Wanaume, yani mke wako hana sura, sura ipo kwenye pochi yako. Una uwezo wa kumfanya kaonekana kama mbunge, ni wewe. Lakini ukitaka endelee kuvaa zile nguo zinauziwa kwa paza sauti, spika zile zinauzwa 500, 500, mbao 50, 50. Alafu unataka mrembo wako aonekane mrembo kwa 50. Mrembo anaonekana mrembo kwa nguo ya kushushwa na kijiti, inachukuliwa inashushwa. Yeye unataka aonekane mrembo kwa nguo ya kuinama, aonekane mrembo kwa viatu vya kufananisha, kwamba nimekukuta kimoja kingine kingine. Alafu unasema eti ho, nafikiri nilichelewa kuchagua, si nilikosea kuchagua. Haujakosea kuchagua, umekosea kutunza. Hako kabibi wakipewa wengine utapoteana. Utapoteana. Wakipewa wanaojua kutunza mke utapoteana. Amen. Nawaambiaga tukiwa kwenye semina zetu wanaume, naambia mwanaume usikubali mwanamke kujitunza mwenyewe. Ile ni chombo yako. Mke wangu mimi ni mfanya biashara, anauzaga michere, mfanya biashara mkubwa tu, ana hela. Lakini nimwambia una nafasi ya kudeka kwangu kama mumeo. Ukiona kuna kamama kamepita na kagauni, cheka, mwambie nakulipa kesho. Baby, sweetheart, kuna gauni zimetoka. Zinauzwaje? 30,000 ya Kenya. Namwambia hiyo hapo M-Pesa kanunue. Na yeye anapita mbele yake. Cheka. Sasa ulikuwa unanitishia, unafikiri mimi mjane? Ndio. Kuna wakati sijisikii raha, nakuta amesuka amependeza, sasa kakusuka nani? Sasa si pesa zangu. Na mimi niko wapi? Mimi napaswa nikusuke upendeze ukae.
Unajifariji unasema wanaume na wanawake tuko tofauti. Sisi ukivaa trouser na koti na nini, saa nyingine hata nywele huna kipara kama cha rafiki yangu pale, huna pa kuchana nywele, atachelewa kwa kitu gani? Yeye akifanya hivi tu yuko tayari. Akiweka tai namna hii tayari. Lakini wenzetu wana vikorokoro vingi, utafikiri waganga wa kienyeji. Yaani vikorokoro vingi, ukienda kwenye dressing table utafikiri anafanya utafiti wa kugundua ule ugonjwa wa China ulianzaje na uliishaje na matibabu yake yakoje. Hapa pana kakopo ka blue, hapa pana kakopo ka yellow, hapa pana ka perfume kaina gani, hapa kana, yaani tukorokoro twingi paka katoka ndani. Ndio maana moja ya vitu ambavyo wanawake wanapenda kutoka kwa mume wake ni kumwandalia dressing table ya kueleweka, ni kumwekea vikorokoro vingi pale. Yani utasikia yani. Wewe mwangalie huyo binti uliyekaa naye karibu, huyo mama uliyekaa naye karibu. So, unafikiri ametumia muda gani mpaka kutoka na sura hiyo? Kwa sababu wengi sura unazoziona sio za kwao. Yaani hizo sura sio zenyewe. Yaani sio huyo. Yaani yeye ana sura yake. Ukitaka kuipata kamkurupushe akitoka usingizini au akitoka kwa bafu, ndo utamfahamu kwamba kumbe huyu sura yake ni black girl. Kumbe huyu ni nani? Ndo unaiona kabisa sura yake. Hizi sura za wanawake mnazoziona hapa sio zenyewe. Sio zenyewe kabisa. Jamaa mmoja alichukuaga hao wanawake wa barabarani huko, kaondoka naye, kaenda kulala. Asubuhi walipoamka akasema, wewe ndio umekuja saa ngapi hapa? Akasema, mbona tulikuwa wote? Akasema, yule niliyelala naye ameenda. Wewe, maana wigi limetoka, sasa kichwa chake ndio kimeonekana. Ndio kimeonekana kichwa kama papai. Ndio akanajiuliza, yani kule ulionekana kumbe. Kwa hiyo baba, jifariji kwamba wenzetu Wana vikorokoro vingi. Kwa hiyo nilikuwa namkumbusha tu, kwa hiyo amechelewa kwa sababu ya kujiweka sawa, akatokee vizuri kwa wenzake. Amen.
Mimi siku zote nawaambiaga watu, ingawa hawayasikii sana, nawaambiaga watu, mwanaume, unajuaje kwamba mke wako ni wakufa na kuzikana? Unajuaje? Hujui. Kuna namna ambavyo unaweza ukajua huyu mke tuna safari ndefu, huyu mke neema ya Mungu isimame. Yaani wewe una mke hapo nyumbani, na yeye anafanya kazi na wewe unafanya kazi, lakini hajawahi kutoa wazo la tuwekeze mahali fulani, tuinvest mahali fulani, tufanye hiki mahali fulani. Hana habari, anajenga kwao, anawajengea kaka zake, anawanunulia magari kule, anafanya maendeleo kwao, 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 kila kitu kwao, ili nini kwao. Alafu miradi yenu ya pamoja kama wanandoa hajawahi kuwaza hata siku moja. Hivi huyo mke hakupi maswali kweli kwamba huyu tutadumu kweli? Hawana mipango mingine. Lakini ukiona mke unakaa naye anakuambia mume wangu nimepata na mimi kidogo hiki na mimi kidogo hiki, tufanye biashara fulani, tufanye hiki pamoja, tufanye hiki tu. Unajua huyu ni mke wa kufa na kuzikana, kwa sababu tunafanya vitu vya pamoja. Hakuna chochote mnachokifanya cha pamoja zaidi ya kuzaa watoto, lakini vingine kila mtu anafanya vya kwake. Hivyo nafikiria kweli huyo mtu mtakaa mnaenda wapi? Lakini namna ambavyo mna invest vitu kwa pamoja inakupa matumaini kwamba hawezi kuondoka. Anaiachaje nyumba tuliyojenga? Anaachaje nyumba tuliyonunua? Anaachaje hiki? Kwa hiyo hata mkikosana, labda mmepishana maneno, unajua tu shetani amepita aende zake, sisi hatuwezi. Tuna nyumba ya pamoja, tuna hiki, tumeinvest pamoja. Sasa we hakuna chochote mnachofanya kwa pamoja. Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, maana huyu kiumbe naishi naye hasomeki. Amen. Eti mama, unamjueje huyo ni mume wako wa kufa na kuzikana?
Wengine ndo kabisa fukuza mtoto kisa kamepata mimba nje. Asema yani umeniaibisha, umepata mimba kabla ya kuolewa, sitaki nikuone. Halafu unasahau na wewe enzi zako ulivyokuwa unashughulikia mabinti za watu wakati wa ujana wako, ulitulia. Yawezekana wengine uliwapa na mimba ukawakataa. Leo kitoto chako kinapata mimba, unataka kuchukua panga na kata kichwa. Mbona wewe waliacha cha kwako? Yaani leo ndio unajifanya mtakatifu asiyekosea. Hivi akili yako huwezi hata kuliwind. Kuliwind kidogo kafika wakati wa ujana ulivyohangaika na tubinti twa watu, ulifikiri wewe wa kwako watakuachia? Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Ulipanda uharibifu kwa binti za watu, na wewe tutoto twako kama hujatuombea, hujatulea sawa sawa, tutashughulikiwa. Na wengine unafukuza binti yako aliyepata mimba wakati hata mke uliye naye ulitangulia kumpa mimba. Kabla hujamuoa ulimpa mimba kwanza, ndo wakakushikizia. Tunatamani kuona familia zikiishi kwa umoja. Amen. Bila kusambaratika.
Nikasema hakuna kitu kinaumiza kama kujua. Vitu vingi tunatafuta kujua, lakini tunatafuta pressure. Vingine Mungu anatuficha ili tuwe salama. Kuna watu niwahi kusema siku moja, ukiona kichwa cha mume wako ni saa 10 kasoro, usihangaike na simu yake. Usihangaike nayo, kwa sababu unachokitafuta ni pressure. Unatafuta kujua kitu ambacho kitakuumiza. Wewe unajua kabisa mume wangu kichwa chake mbofu mbofu, hakijakaa sawa, Yesu hajakikarabati bado. Message inaingia, unasema nani? Nani? Wewe omba Mungu akulinde, mlee watoto salama.
Mfike mwisho wa safari. Wakasema mchungaji, hapana, unafanya watu wawe waovu. Hapana, mimi sina shida na huyu muovu. Huyu muovu kashaharibika tayari. Lakini nakuprotect wewe. Wewe ambaye umejilinda, umejitunza, usiharibike pamoja na mharibifu. Ndio. Wewe Mungu amekupa neema ya hofu ya Mungu ndani yako. Hutoki nje, uhangaiki na mipango ya kando, unamwabudu Mungu, unatunza familia. Lakini bahati mbaya umepewa Boko Haramu huyu. Ndio mume wako unaishi naye, kichwa chake hakijatulia, kina pepo la kutokuridhika. Yaani amejifanya hapa Kenya ndio tester. Yaani ni wa kutest kila mahali. Mpaka unajiuliza, Mungu, ulinipa mume, ulinipa tester. Alafu unakuja kufuatilia simu yake. Utafuti matatizo wewe. Mchungaji, lazima nijue, lazima nijue. Kujua kuna gharama. Kuna gharama kujua. Unajua wakati mwingine usalama wako ni kwa sababu kuna vitu hujui. Lakini ukijua vitakuumiza. Ndio. Ndio maana nilisema siku ile Michelle, kama nakumbuka, nikasema tulikuwa kule kwa nani?